Mimi nataka niwashukuru ninyi nyote kwa kuombea nchi yetu, kuombea serikali yetu katika national government na county government, ndio sote tuweze kuwatumikia na vile vile tuweze kutambua na kujua mapenzi ya Mungu kwa taifa letu la Kenya, ndio tuweze kutekeleza. Mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mwaliko wa askofu, lakini hata na hivyo mimi si mgeni hapa Makueni. Nilikuwa katika uwanja huu mara nyingi wakati wa mambo ya maendeleo, wakati wa siasa, tulikuja hapa maombi. Nimesimama mara nyingi hapa kwenye soko ya Makueni na sehemu mbalimbali hapa Makueni, na mimi nataka niwaambie ndugu watu wa Makueni, asanteni sana. Mara tukifika hapa mnatukaribisha, na nyinyi ni watu wazuri, watu wa Mungu. Asanteni sana. Viongozi wetu wa hapa wamesema kwa kirefu mambo yanayohusikana na mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Na mambo ya maendeleo ni ya muhimu kwa sababu ndio nafasi tuko nayo wakati tunangojea kwenda mbinguni. Bado tuko hapa na nafasi kidogo. Wakati maaskofu wanatupangia vile tutaenda mbinguni, na sisi tunapanga vile tutatumia ile muda tuko naye hapa, tupange barabara, stima, nini, vitu kidogo kidogo, tukingojea kwenda mbinguni. Na nashukuru sana kwamba nilisimama hapa mapema, nafikiri mwaka uliopita ama the previous year, na nikasema niko tayari kufanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa, kwa sababu mi naamini hakuna kiongozi anachaguliwa kwa bahati mbaya. Kila kiongozi anachaguliwa kwa mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo nikasema MCAs, wabunge, governor wenu, senator na kila mtu, mambo ya uchaguzi tumemaliza, sasa tuungane, tushirikiane, tupange vile Kenya itasonga mbele. Mimi bado niko na msimamo huo, nataka tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Nataka niwashukuru wabunge, wananisaidia katika kupanga mambo ya serikali kuu. Wabunge wanapitisha sheria, wananisaidia mambo ya policy,